Iweje leo tuwe hatuna haki hiyo wakati tunaambiwa eti tushakuwa huru? Hii sio nchi ya kwenda hivyo. Kwa hivyo tunalolitafuta sisi, mwananchi awe na haki yake hiyo ya kusema mimi niko kwenye nchi yangu, huyu ndo atakuwa rais, huyu ndo atakuwa mbunge, huyu atakuwa mwakilishi, na asitokee mtu wa kumpinga. Tunafahamiana? Sasa leo hatuko huko. Kwa hiyo tulichokubaliana kwamba hili ndio kubwa lililoharibika, hatuwezi kuendelea na utaratibu wa namna hii. Sisi tuna msemo tunasema ujinga ujinga basi, au sio? Lakini tuna wenzetu wanasema ujinga mtamu. Maana kutokana na huu ujinga ndio wao mambo yao yanawaendea, wana maslahi katika huu ujinga. Sasa haya lazima tuyaondoe, tuyapambanie yaondoke. Tumezungumza na wenzetu walivyoonesha, wametanabahi. Mimi nishukuru kwa hilo. Haikuwa kazi rahisi, lakini tumefika pahala tuna mambo ya msingi kabisa ya kutengeneza nchi yetu, tumekubaliana. Lakini baada ya kukubaliana, sisi tumekwenda kwenye chama chetu kuomba ridhaa, tukaipata ridhaa ile, na wenzetu wao wamesubiri mpaka tumemaliza, ndio wamekwenda kwenye chama chao, wako kwenye hatua za chama chao. Mmewasikia wametoa taarifa kwamba hatua ya kwanza wamekubaliana, wanamalizia hatua zilizobakia. Baada ya hapo, ndugu zangu, tutakuja hadharani sote sisi na wao kuwaeleza wananchi kwamba jamani, tumekubaliana haya na tunachukua ahadi sote, haya tutakwenda kuyatekeleza. Tumesema tuje tutoe tamko rasmi la pamoja la kukubaliana haya na kuchukua ahadi mbele yenu wenye nchi kwamba haya tutakwenda kuyatekeleza. Na pia la tatu, kuja kuwaambia hayo tunayokwenda kuyatekeleza ni yepi na tutayatekeleza ndani ya muda gani. Kwa hivyo haya mambo mimi niombe tu kwamba hii saumu tuendelee nayo, hii ya fardhi, lakini na hii ya mambo yetu pia tuvute subra kidogo, ikiwa wakati ukifika, jamani, kila kitu kitakuwa hadharani. Tumefahamiana. Wakati huo hasa mara hii tutakuwa na sikukuu mbili. Tutakuwa na hii ya kufungua saumu, lakini na hii ya kufungua mambo yetu inshallah. Mwenyezi Mungu tutumie mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuzidi kuomba dua, kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba haya kwa sababu ni akheri aendelee kuyafanikisha na tuweze kuivusha nchi yetu.